Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mtatu tumekutana pepa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Msoma. Ustaz Juma na Msoma bana ameweza kufunguka mambo mengi kwelikweli hapa ambayo yanamhusu Majizo, lakini pia msanii Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Watu hawa wanakuwa wanachukuliana watangazaji. Kwa hiyo Ustaz Juma na Msoma, mtu ambaye mara nyingi ni mpinzani wa Diamond, ameamua kuja kuongea, ameamua kuja kuzungumza baada ya kumposti picha ya Majizo, akaamua kuzungumza marefu kwelikweli kutoka moyoni mwake, akigusia haya mabifu, hizi vita ambazo zinaendelea kwa sasa, kuchukuliana watangazaji, mara huyu kafanya hiki, mara yule kafanya kile. Kwa maana yake kwa upande wake Ustaz Juma na Msoma anasema kama vile mziki sasa hivi unataka kuwashinda baadhi ya vijana, wanaamua kuwekeza nguvu kwenye biashara, lakini pia kwenye biashara inawashinda kwa sababu wanaendekeza mabifu pasipo kufocus kwenye kazi ambazo wameamua kuzifanya. Sasa ameweza kumposti, amemposti hapa Majay na kusema kwamba redio na vituo vya television kwa sasa vimekuwa na mashabiki wengi sana. Kama unavyoona mashabiki wa wasanii mbalimbali ndivyo kwa sasa imekuwa kwa vyombo vya habari. Sasa ni juu ya kila mwenye chombo cha habari kuhakikisha anaboresha mishahara na utendaji kazi, vipindi vizuri na watangazaji wazuri mahiri, kusudi kujizidishia ubora wa kituo chake na kuwafanya mashabiki au fans kujiona wanapata kila ambacho wanakitaka. Ushabiki ni jambo zuri na ni muhimu sana, kwa sababu mashabiki hufanya kile wanachokishabikia kukizidishia ubora na uvumbuzi kuzidi kusonga mbele na kutoka kwa wamiliki wa vyombo hivyo. Kwa manake wao ndo wanafanya mashabiki, wewe mmiliki uweze kuboresha kitu ambacho unakimiliki. Wakaendelea kusema kwamba ushabiki ni jambo zuri na ni muhimu sana, kwa sababu mashabiki hufanya kile ambacho wanachokishabikia kizidi kupendeza zaidi, kwa sababu maana ya ushabiki ni kuhamasisha au kutia msukumo na hamasa kwa kile unachokishabikia kuzidi kusonga mbele. Sasa itakuwa ileti maana pale mashabiki wa biashara yako ama kituo chako cha redio na televisheni wanakutia hamasa na kushabikia kusudi ulete vitu vizuri zaidi na ushindani kati ya biashara yako na biashara ya mtu mwingine, lakini wewe unajionyesha kutokujali, unazidi kuwapoteza watangazaji wazuri. Naona sasa hivi mambo yanazidi kuwa magumu. Kule ufotokopini wanazidi kuchukua baadhi ya watangazaji ambao ni wazuri, na wewe umeangalia tu. Diamond mziki umemshinda, ushindani umemshinda kwenye upande wa mziki, na sasa amehamia kwenye ushindani wa biashara ambao pia anachokifanya kwake si kitu cha kiungwana. Sasa sijui ni kwa sababu ya kutokuwa na hela ndugu yetu Majizo, ama tuseme ni kitu gani kimekukuta? Maana kama kweli uko na pesa na redio ndio biashara yako, kwa nini unaacha kuiboresha na kuonekana wewe mwenyewe unaonekana kabisa wewe mwenyewe haujali? Kwa kweli mimi ni shabiki mkubwa wa EFM. Nimeumia sana kukuta Mwaukite Maulidi Kitenge kaondoka tena EFM na kuondoka kurudi tena Wasafi. Maana mnampa kichwa sana Dynamo, mnazidi kumpa sana kichwa Dynamo, na heri EFM ni wakati wa alihali EFM ni kituo kikubwa cha burudani zaidi kuliko kituo hicho cha Wasafi. Kaka, jiulize umekwama wapi? Jiulize nani anakukwamisha katika ufanyakazi wako. Hebu chukua hatua mapema. Sidhani kama tatizo ni pesa, ila naona kama unakumbatia watu ambao hawafai kuwepo hapo kwako. Sidhani kabisa kama pesa ndio inaweza kuwa ni chanzo cha wewe kupoteza hao watangazaji wako ambao unawapoteza kwa sasa. Akasema kwamba ni Ustaz Juma na Msoma, anasema mimi ndio msema ukweli, nimeshasema ndo hivyo. Kaa chini, jitafakari, uangalie nini ambacho kinakusibu, nini ambacho kinakupelekea wewe ushindwe kukaa na wafanyakazi wako kwa muda mrefu kama wanavyofanya watu wengine. Wasema kwamba Wacha abaki yeye, acha abaki mwenyewe peke yake, kwa sababu inaonekana ni bahili wala hatoi pesa. Ndio maana wameamua kujikataa moja moja na bado wataisha mpaka wote. Wasema huyu mzee chizi akipenda na yeye aende aombe kazi sasa kama atapewa. Kama unaipenda wewe EFM basi ipende mwenyewe, usiwalazimishe watu waipende. Kila mmoja ana upendo na redio yake ambayo anaiona yeye ni bora kwa upande wake. Kwa hiyo usimlazimishe mimi niipende EFM wakati siipendi. Kwamba you have simply said the fact, not only for him but upcoming stations. Hongera sana Ustaz Juma na Msoma, umenena yako, ujumbe umefika kwelikweli. Nimependa ulichomshauri Majay, kama kweli anataka afike mbali lazima hivi vitu aviangalie. Huenda kuna mtu ambaye anamrudisha nyuma, kuna mtu ambaye anapambana kumfelisha. That's why unaona kabisa kila siku ni yeye tu kuchukuliwa watangazaji. Wasema wewe mkubwa lakini akili hauna. Sasa EFM saizi utaifananisha na Wasafi. Yaani Wasafi sasa hivi ni brandi kubwa kuliko kituo chochote hapa Tanzania. Hata hiyo tu Clouds haifiki, haingii kabisa. Ni vile tu huna akili ya kufikiria nje ya boksi. Lakini Diamond kashawazidi mbali sana hawa watu. Wasema tatizo EFM kuna watu wajuaji kwa kila kitu. Acha pambane na hali yake. Yaani yeye anajikuta ndo kila kitu, wakati kuna watu ambao wamekuta kwenye media anashindwa kuishi nao karibu. Kwa sababu Diamond anakutafuta wewe saizi akuzibe huo mdomo wako, mjinga mkubwa Ustaz Juma na Msoma. Unasema kwamba unaumia ukiwa wapi Ustazi? Wasema umeongea point toka uanze mwaka huu. Wasema Majizo kakwama sana kwa kweli. Wasema kwamba Majizo kila siku tunakwambia lakini hutaki kuelewa. Kaka, ukweli uko wazi. EFM ni redio bora kuliko Wasafi FM. EFM imeleta mapinduzi makubwa sana kwenye media za nchi hii. Jiulize ndugu, kwa nini redio Pendo imepotea mvuto kwa jamii? Kaka, wafanyakazi wako wamejaa majungu na husda. Wanatumia microphone za EFM kuwachamba watu wao, watu ambao wanawachukia. Mtu kama Jemedari Saidi pamoja na kujua vizuri sana mpira, ni mchambuzi mzuri sana, ila ameweka uweledi pembeni, badala yake anatumia redio kupambana na watu ambao wanakuwa wanajibizana naye huko mitaani, kitu ambacho sio kizuri kikweli. Mimi sipendi. Anafanya kitu ambacho sio kizuri. Wasa kwamba acha life, acha ife kabisa, wabaki wao wenyewe tu, maana wanajua kuharibia pia maisha wenzao. Watapambana sana. Hiyo ni hali, ni dalili mbaya sana ya hiyo media kwenda kuangamia kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio maoni gani? Wewe comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.